Tuendelee na kurasa. Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ameiagiza Bodi ya Korosho Tanzania kuweka mpango mkakati na kuainisha matumizi ya fedha ambazo zimekuwa zikikatwa wakati wa zao la korosho linaposafirishwa nje ya nchi. Waziri huyo wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda ametoa agizo hilo wakati wa kikao chake na wadau wa tasnia ya korosho na kusema fedha hizo zikirejeshwa zitawasaidia wakulima wa korosho kupata pembejeo na kuongeza uzalishaji wa zao hilo.
Kwa sababu kodi hii ipo kwenye korosho tu, hizo fedha lazima kama ilivyokuwa mwanzoni, ile asilimia irudi kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho, kwa sababu tunahitaji sana kuendeleza utafiti wa namna bora zaidi ya kulima korosho. Tunahitaji sana kuhakikisha kwamba tuna namna bora ya kugawa pembejeo. Tunahitaji sana kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma ya ugani nzuri kwa wakulima wa korosho, na hiyo ndio ahadi ya serikali yetu.
Kwa sisi kama wazabuni wa viuatilifu tuna furaha kubwa, kwa sababu kwa miaka 3 mfululizo tumepata shida sana. Tulileta viuatilifu lakini hatukuweza kulipa kwa wakati. Mwisho wa siku mabenki tulishindwa kulipa mikopo.
Na kama ambavyo unajua, export levy iko kwenye korosho pekee. Labda mazao ambayo yana export levy hayazidi ukiachana na lile zao la ngozi. Na lengo la export levy au mfuko wa wakfu kuwasaidia wadau wa tasnia ya korosho ili kuweza kuzalisha korosho kwa wingi zaidi.